Equality, where every citizen can be proud to be a Kenyan. Not that a few of us are proud na wale wengine wanahangaika. So hiyo maneno tunasongesha kabisa na bidii tutaweka kabisa, kwa sababu failure is not an option. We must succeed as a nation. This is the time for Kenya to succeed. Hii maneno ingine yote ni kama tu ile safari ya kwenda kutoka huko, kutoka Misri kwenda Canaan. Watu walikuwa wanalalamika njiani, oh, sijui nini imetokea, lakini tutafika hiyo hiyo mahali tunaenda, tutafika. So msikuwe na wasiwasi. Ndio mimi nauliza wananchi wote, nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi, tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya to serve. Let us see how we can work together. Unhealthy, negative competition, unnecessary confrontation. Let us work together as business leaders, as political leaders, as spiritual leaders and church leaders. Let us work together for the greater good of the Republic of Kenya. I want to request all of us to work together. Kenya is a great country. It is our duty and responsibility to make it greater. And we are going to work together because we have a common purpose and we have a common destination and our aspiration is one. So tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Siasa, watu wa siasa mingi ya bure. Tufanye kazi kwanza kwa hao wananchi. Mambo ya kura itapigwa 2027. Bado iko miaka 3. Sasa ukianza nduru ya siasa saa hii, si hapa katikati utaishiwa na sauti upotee. You know? So tupangane vile Kenya itasonga mbele. So I want to ask all of us leaders that we work together for the common good of the people of Kenya. The church and the state are partners in working for the people of Kenya. Let us make sure that that partnership is a partnership that has the common interest of the people of Kenya in all the engagements that we are engaged in. Nimesikia mwisho kabisa, nimeketi chini na hawa viongozi wetu wa kanisa pale, tumeongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii, tumeongea mambo ya maendeleo ya kanisa. Kuna kanisa tulijenga huko Kipkelion ya Full Gospel, ime kidogo wanahitaji tukamilishe. Kuna kanisa tulijenga huko Bureti ambaye pia tunataka tukamilishe. Kuna kanisa ya AIC ya Kericho Town tumekubaliana vile tutaikamilisha. Tumekubaliana kuna kanisa hapa Mheshimiwa Kiriora alianzisha, nafikiri ya SDA, pia tumekubaliana vile tutakamilisha. Hizo makanisa yote tutashirikiana pamoja na nyinyi, na tumeweka taratibu ya vile tutazikamilisha hizo kanisa kwa matoleo yetu. Sisi tutatoa because and we are going to give for the building of church and for God's work, because we are a product of giving ourselves. Our salvation is a product of giving. It is God who gave first. That is why we have the privilege to know Christ. That is why we believe in God, because God gave his only begotten Son so that today we can equally be saved. And because God gave, as an example, we are going to give.
In keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first. And we understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked because I know the secret of giving and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving, and therefore I know what I should do. Na nitafundisha wengine polepole. Unajua kuna watu wengine wanatoa kwa sababu ya siasa, kuna wengine wanatoa kwa sababu ya nini, wengine wanatoa kwa sababu ya mashindano. Lakini unajua neno la Mungu linasema hata hawa wanaotoa kwa mashindano, bora neno la Mungu linasonga mbele. Basi hiyo ni maneno mzuri sana, tunasongesha mbele. So mwisho kabisa nimesikia mambo yenu ya shule hii ya Kipsitet.